Kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Comrade Odo Mwisho imeendelea na ukaguzi wa utekelezaji wa ilani katika manispaa ya Songea ambapo miradi mitano imekaguliwa na kamati hiyo.
Changamoto yoyote?
Changamoto hapa hamna, tunalipwa vizuri.
Mnalipwa vizuri? Mnalipwa kila siku au kwa wiki au?
Hapa tunalipwa kama hivi, tunashika kuta hii mkataba, ni hii kuta tunauziwa mpaka pale mwishoni.
Ah, nawauzia.
Darasa kama hivyo tunauziwa.
Wewe unaweza ukimaliza siku yako basi unapewa cha kwako unaondoka.
Kumekuwa na changamoto kubwa ya wananchi kushindwa kumudu gharama za kuwapeleka watoto katika shule za msingi za kulipiwa. Hivyo manispaa ya Songea imeamua kutumia fursa hiyo kwa kujenga shule ya msingi yenye mchepuo wa Kiingereza inayoitwa Chifu Zuru ambayo imejengwa katika kata Mshangano na imegharimu kiasi cha shilingi milioni 500 na itakuwa chanzo kipya cha mapato katika manispaa hiyo.
Mradi huu uliibuliwa na halmashauri kupitia baraza la madiwani katika jitihada za kutafuta vyanzo vipya vya mapato, lakini pia uwepo wa uhitaji mkubwa wa shule za aina hii kwa gharama nafuu. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 26 mwezi wa 8 na unatarajiwa kukamilika kabisa tarehe 10 mwezi wa 11 na utaanza kudaili wanafunzi ifikapo Januari 2024.
Kamati yetu ya siasa ya mkoa imetembelea miradi zaidi ya mitano ambayo inatekelezwa katika manispaa yetu. Miradi ambayo ilichaguliwa na kamati ya siasa ya mkoa kuitembelea. Lakini tamani nielezee hasa ule mradi wa shule yetu ya msingi English Medium pale Mshangano. Baraza la waheshimiwa madiwani lilifanya maamuzi ya kutenga bajeti ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa shule ile ya kulipia au English Medium kwa gharama nafuu. Kwa nini kwa gharama nafuu? Lengo la manispaa ni kuhakikisha kwamba kwanza tunahudumia wananchi wetu kwa sababu kulikuwa na hitaji, lakini la pili kuweza wanasema kuregulate bei au kuwezesha hata sekta binafsi iweze kutathmini bei zile za gharama zile za wanazotoza katika zile shule ambazo zinaendelea. Tunawashukuru na wenyewe ni wadau, lakini wakati mwingine gharama zimekuwa zikilalamika ni kubwa. Kwa kuanzisha shule kama zile na sisi tunaingia ili wananchi waweze kupata nafuu, na hata tunajua sekta binafsi na yenyewe itaona umuhimu wa kushusha baadhi ya gharama ambazo sio za lazima. Kwa hiyo zile shilingi milioni 500 zimetengwa na mradi unaendelea vizuri, lakini halmashauri pale manake kutakuwa na ongezeko la mapato ya halmashauri. Kwa hiyo lengo lingine lilikuwa ni tutafute chanzo cha kuongeza mapato ya halmashauri. Kwa hiyo uwepo wa ile shule ya English Medium tutaenda kuongeza mapato ya halmashauri. Na tunapoongeza mapato ya halmashauri manake tunaenda kutoa huduma zaidi. Ziko changamoto kwenye maeneo mengi ya huduma za elimu. Vyoo, tutatumia fedha zile kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa tatizo la vyoo katika mashule yetu, katika shule za msingi na shule za sekondari.
Ubora wa ujenzi wa miradi katika manispaa ya Songea umeifanya kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma kuipongeza manispaa ya Songea kwa kusimamia miradi yao vizuri.
Rai yangu kwa ndugu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, lakini wananchi wenzangu, namna nzuri ya kumsaidia Dr. Samia ni kulinda miradi hii. Miradi hii ni ya kwetu sisi wananchi. Tutakavyokuwa tunawaleta watoto hapa, malezi yetu tuwaonye wale watoto, mkienda kusoma msivunje viti pale, kwa sababu nchi hii ni kubwa. Dr. Samia ana eneo kubwa sana la kulihudumia. Leo hii ametuhudumia sisi Songea, basi tumpatie nafasi akahudumia na wananchi sehemu nyingine. Kwa
La kwanza niwapongeze halmashauri ya manispaa ya Songea kwa kubuni mradi huu ambao ni mzuri, kwa sababu tumezunguka sehemu nyingi, hakuna halmashauri ambayo imefanya jambo kama hili. Mimi niwapongeze sana kwa moyo wa dhati, lakini pia niwapongeze wanamshangano. Nimeona leo viongozi wengi wapo hapa wa kata kwa minajili ya chama, nimeona mwenyekiti na kamati yake ya siasa yote. Wito wangu tuendelee kutembelea eneo hili mara kwa mara kwa ajili ya kuona mradi jinsi unavyoendelea.
Comrade Odo Mwisho ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma amesema kitendo cha manispaa ya Songea kujenga shule mpya kwa kutumia mapato yao ya ndani ni kitendo cha kuigwa na halmashauri zingine za mkoa wa Ruvuma, huku akiwapongeza madiwani wa manispaa ya Songea kwa kushughulikia matatizo ya wananchi.
Leo ni mradi wangu wa kwanza manispaa, lakini mmenitia moyo sana na kamati yangu ya siasa, kwa sababu huu mradi umetokana na fedha za mapato ya ndani, na hii ni mara yangu ya pili kutembelea miradi hapa manispaa inayotekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani.
Ukaguzi niliopita mara iliyotangulia nilitembelea kituo cha afya kule Lilambo na mkanitaarifu kwamba fedha za ujenzi wa mradi ule umetokana na mapato ya ndani. Zaidi ya milioni 500 mmeweka pale fedha zinazotokana na mapato ya ndani. Leo hii mmetufikisha kamati ya siasa kwenye mradi huu wa shule ya kisasa kabisa ambayo itagharimu zaidi ya milioni 500 yanayotokana na mapato ya ndani. Yaani madiwani wa manispaa mna nafasi kubwa sana ya kujipongeza. Kwa sababu ukishakuwa madiwani msihangaike na posho tu. Hangaikeni na maisha ya wananchi. Hangaikeni na matatizo ya wananchi. Sasa nyinyi madiwani wa manispaa ukiongozwa na mstahiki meya na timu yenu ya wataalamu ukiongozwa na mkurugenzi mtendaji, mmetambua umuhimu wa kuhangaika na matatizo na changamoto za wananchi. Na ndio maana kamati ya siasa inalazimika kuwapongezeni sana. Na nitoe wito katika hili, halmashauri zingine za mkoa wetu wa Ruvuma ziige mfano wa manispaa wa kutenga fedha za kutosha kuhudumia miradi ya wananchi ili watu waone matokeo ya kazi yao, watu waone matokeo ya kodi zao, makusanyo. Manispaa mna kazi kubwa ya kukusanya mapato. Maeneo mbalimbali, masokoni, si wapi. Sasa zile fedha sasa ndio muda mzuri wa kuambia sehemu ya fedha tumejenga shule hii nzuri.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.